Ndugu washiriki, awali ya yote ninapenda kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali na leo kuonana hapa katika kikao maalum cha kamati ya ushauri mkoa wa Singida. Ninamshukuru pia Mungu nikitambua wengi tumetoka katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu na iliwalazimu kusafiri ili kuweza kufika makao makuu ya mkoa. Tunamshukuru Mungu kwa kuwaleta salama. Aidha, shukrani zangu za kipekee ziende kwake Dr. Fatuma Mganga, katibu tawala wa mkoa wetu wa Singida, na timu yake kwa maandalizi mazuri ndani ya muda mfupi na kuwezesha kikao hiki. Leo tumekutana ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka mpya wa fedha wa 2024/25, ikiwa ni muda mfupi tu uliopita tumemaliza mwaka wa fedha wa 2023/24. Mkoa wetu wa Singida umemaliza mwaka wa fedha wa 23/24 kwa mafanikio makubwa sana, na kwa uchache ningependa niseme yafuatayo. Swala la kwanza ni ulinzi na usalama. Mkoa wetu umeendelea kuwa tulivu na umekuwa na utulivu mkubwa. Matatizo madogo madogo yapo, lakini tumeendelea kuyakabili kwa kushirikiana na vyombo vya dola na kwa kushirikiana pia na raia wema. Lakini namba mbili, mkoa wetu umefanya vizuri sana kwenye swala zima la ukusanyaji mapato na matumizi ya mapato hayo. Mkoa wa Singida uliidhinishiwa takribani shilingi za Kitanzania bilioni 230.9 kwa ajili ya shughuli za utawala na kutekeleza miradi ya maendeleo. Hadi tunafika mwezi Juni tarehe 30, 2024, mkoa wa Singida tayari ulikuwa umeshapokea shilingi bilioni 241.7 sawa na asilimia 105. Hili tunaomba tumpongeze sana serikali yetu, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu, tumpongeze na wasaidizi wake. Kwa sisi tuliokaa katika miaka mingi kwenye kazi hizi, na kaka yangu Mtaturu atanisaidia, miaka mingine tulikuwa tukijitahidi sana kusukuma bajeti ni wastani wa asilimia 75 mpaka 80, lakini sisi tunafunga mwaka tumeletewa bajeti yote tuliyoidhinishiwa kwa asilimia 105. Kwa hiyo tunawapongeza na wabunge wetu kwa sababu na wenyewe ndio wasemaji wakuu wanaposukuma, lakini tunawapongeza TRA na tunapongeza halmashauri zetu kwa sababu hela hizi zinatokana na makusanyo ambayo tumekuwa tukifanya siku zote. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa na dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo katika mikoa yetu. Hii haijapata kutokea. Maua yake Mheshimiwa Rais yapokee. Lakini kwa namna ya kipekee niwapongeze mamlaka ya mapato mkoa wa Singida, na wenyewe ulitenda kazi katika sehemu yake. Walitakiwa wakusanye shilingi bilioni 12.9, lakini hadi tunamaliza mwaka walikusanya shilingi bilioni 13 sawa na asilimia 101.6. Hongereni sana TRA, kazi nzuri, kazi iendelee. Lakini vile vile niwapongeze mstahiki meya na waheshimiwa wenyeviti wote wa halmashauri, wakurugenzi na watendaji wote wa halmashauri zetu, na zenyewe zimefanya vizuri sana kwenye mapato, na kwa kweli Singida tumepindua meza. Historia inakuja kwamba tunaishiaga 90, 80, lakini mwaka huu tumeweza kukusanya fedha zote kwa asilimia 101. Kwa hiyo hongereni sana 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 sana. Lakini kubwa kuliko yote, katika kukusanya mapato haya tulikuwa tunafanyiwa ukaguzi wa namna gani tulitumia mapato ya 22 23. Naomba kwa namna ya kipekee niwapongeze viongozi wote wa halmashauri, mkoa, makundi yote yaliyoko humu ndani kwa halmashauri zetu zote kupata hati safi. Hongereni sana. Lakini suala la tatu ni suala la usalama wa chakula. Katika jambo ambalo lilikuwa likisumbua mkoa wa Singida ni swala la njaa, lakini kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na viongozi na wananchi, miaka yote mitatu mfululizo mkoa wetu umeweza kuzalisha ziada, lakini kuwa na chakula cha kutosha na kuongeza pato katika ngazi ya kaya na pato kwenye halmashauri kwa maana ya sesi na pato kwa taifa kwa maana ya tozo na kodi mbalimbali. Kwa hiyo nawapongeza sana wakulima, wafugaji wa mkoa huu, wafanyabiashara wote wa mkoa huu wametusaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa na usalama wa chakula na vyakula vya aina zote. Tumeendelea kuhamasisha wananchi kujisajili katika daftari la kilimo kubwa. Tunataka tuwajue walipo Ili tuwaweze kuwahudumia sawasawa. Aidha, tumeendelea kutekeleza miradi ya umwagiliaji kwa ukarabati, kujenga miradi mipya ili kuongeza tija kwenye uzalishaji, kutokana na ukweli kwamba mkoa wetu uko katika eneo linalopata mvua za wastani na hivyo mkombozi wetu katika kilimo ni uwepo wa miradi mikubwa ya umwagiliaji. Tunao mradi mkubwa katika halmashauri yetu ya Mkalama ambao zaidi ya bilioni 38.7 zinatumika, lakini hivi juzi tumeenda kukabidhi eneo la mradi kwa mkandarasi katika kijiji cha Msange unaojulikana kama skimu ya Msange, na wenyewe utatumia takriban shilingi za Kitanzania bilioni 17. Na miradi yote hii miwili ikikamilika itatupatia hekta 4,400 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo mnaweza kuona ni namna gani serikali yetu ina dhamira ya kweli kuhakikisha kwamba Singida inazalisha kiasi cha kutosha mazao ya chakula na mazao ya biashara. Ndugu zangu, hili tukumbushane, tunayo ajenda yetu 2030, ajenda ambayo inataka Tanzania iwe ghala la chakula la Afrika na ikiwezekana duniani kote. Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake walishaweka mipango, na ndio maana hii miradi ya umwagiliaji yote nchini inajengwa kwa kasi kubwa. Barabara zile ambazo tumezoea kuita feeder roads zinajengwa kwa kiasi kikubwa, madaraja na vivuko, ili tuweze kulima, tuweze kusafirisha mazao yafike sokoni, lakini kubwa kujitosheleza kwa chakula na kuhakikisha kwamba tunauza nje ya Tanzania ili tuweze kupata fedha nyingi za kigeni. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Ndugu washiriki, mbali na mafanikio yote hayo, mambo mengi sana yamefanyika ya kisekta. Kwenye sekta ya elimu tumeweza kuona watoto wetu wanaweza kupata fursa ya kusoma kuanzia madarasa ya awali hadi vyuo na vyuo vikuu. Lakini tumeimarisha utoaji wa afya ya msingi, afya ya kati na matibabu ya kibingwa katika hospitali zetu za halmashauri, zenye hadhi ya hospitali za wilaya na hospitali yetu ya rufaa. Kwa hiyo huduma za afya zimeendelea kuimarika, tumejenga majengo mengi na mengine yanaendelea kujengwa, tumeleta vifaa tiba, lakini tumeweza kuleta wataalamu wabobezi kabisa na kupunguza rufaa nje ya mkoa. Lakini tumeendelea kuimarisha miundombinu ya barabara, vivuko, madaraja ili tuweze njia zetu kupitika kwa kipindi chote cha mwaka. Tumeweza kuimarisha usambazaji wa umeme vijijini, na nifurahi juzi wakati naongea na meneja wetu wa TANESCO amesema amebakiza kijiji kimoja na kazi inaendelea. Makofi mengi kwake. Tumeendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya ujenzi na wote nyinyi ni mashuhuda, lakini tumeendelea kuwaimarisha wananchi wetu katika kuhakikisha kwamba wanajiingiza katika biashara ndogo ndogo, hata kilimo chao wakifanya kilimo cha biashara ili kuongeza tija. Hivyo tuna kila sababu ya kujivunia serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa inayoendelea kufanyika katika mkoa wetu. Na sisi ndani ya muda mfupi ujao tutakuwa na kikao kazi cha kuhakikisha kwamba tunaitoa Singida hapo ilipo na tunaipeleka katika dira njema tunayoitaka ya Singida kuitwa Singapore. Maana yake ni kubwa, maana yake tuko katikati. Tunataka tuufanye mkoa wetu uwe ni mkoa mkubwa wa kibiashara, lakini kiunganishi cha Tanzania na dunia. Lakini niwashukuru sana viongozi wetu wa dini, viongozi wa mila kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutuombea na kuombea Wanasingida. Utulivu ndio utakaotufanya sisi wengine tufikiri na kufanya mambo makubwa. Naomba mfanye kazi hii bila kuchoka, liombeeni taifa hili, waombeeni viongozi wetu wa ngazi zote, kwa sababu na sisi kama sehemu ya dunia tunapita kwenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kwa maombi yenu na kumweka Mwenyezi Mungu karibu, naamini tutavuka salama. Lakini leo kama alivyosema ndugu katibu tawala wa mkoa, tumekutana kwenye kikao maalum, ajenda kuu ikiwa ni dira ya taifa ya 2050, lakini vile vile tutaangalia masuala muhimu kama vile bajeti tuliyoidhinishiwa sasa hivi, lakini tuko katika mavuno sasa, msimu wa mavuno wa mazao ya jamii ya mikunde. Tutaangalia namna gani tunapeleka haya mazao kwa kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani. Lakini ajenda mama ya kikao cha leo ni dira ya taifa ijayo. Kwa hiyo nitawaomba viongozi kama sehemu ya Tanzania, kama sehemu ya mikoa, ajenda hii tuchangie kiasi cha kutosha na kuweza kulishauri taifa nini lifanyike ili tuwe na Tanzania bora ijayo.